Wapenzi na wadau wa Homeboys Family Next Level Studio, natumaini wote tu wazima kabisa kwa siku nzuri nyingine hii.
Ito yung
Hatimaye tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunarejea ndani ya nyumba tukiwa tunazidi kukuletea mfululizo wa picha bomba kabisa. Mashine smart yapi inaitwa La Vendetta ama kisasi cha mzimu.
Wala ka bang
Picha safi kabisa ambayo inazidi kusonga mbele kunako meza matangazo kama kaa kama dawa.
Liban ka.
Niite DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Yes, nikizidi kukupa ladha na burudani nzuri kabisa ambayo inastahilika katika upande wa season safi kabisa kama hii.
Para tuparin lahat.
Lakini basi nikiwa nazidi kusonga mbele, nipo sambamba kabisa na wakali kibao wanaozidi kuwa sambamba na mimi na kuzidi kunipa shavu nono.
Hindi ang
Niko na mkali wanamuita Miss King ama King Media kutoka pande za Agrena Likoma hapo Kariakoo. Karibu kabisa na duka kubwa la Bongo Movie la mzee mkubwa anamuita Agosti. Basi ukizama hapo ndani utaweza kujipatia movie kibao tu, hususan katika siku ya Jumatatu na siku zingine za kawaida. Lakini Jumatatu ni muhimu sana kwa sababu ndio siku ambayo tunatoa movie mpya na maendelezo kila kukicha.
Ito yung
Kwa hiyo basi ni wewe tu na moyo wako kuwa sambamba nasi kupata kuenjoy zaidi. Lakini pia nipo sambamba kabisa na mkali wanamuita Shafii. Huyu jamaa anapatikana pande za Zanzibar, Jang'ombe Mpendaye.
Kaaway.
Naye pia ni mmoja kati ya watu wakubwa kabisa ambao wanazidi kuwakilisha. Lakini pia siwezi kumsahau mkali wanamuita DJ Sunili kutoka pande za Mafia Pesa Kahawa.
Narinig ko ang
Anazidi kuwakilisha pasi na mashaka. Basi twende sambamba katika sehemu ya 49, yani ni 49, picha bomba kabisa inaitwa La Vendetta, kisasi cha mzimu.
kasama ang anak. Ang kasama.
Ina yapi ya kuweza kutufahamisha? Nobody knows, lakini tujue bado ni kisanga kikubwa dhidi ya mzimu ambao hakika unahitaji kulipiza kisasi. Ndugu yangu, twende sawa.
Hindi ako papayag na masaktan mo si Eloisa dahil malapit nang malaman ng lahat ang kasamaan mo.
Ya basi twende sambamba kabisa katika sehemu nzuri ambayo sasa ni episode 49. Meishia hapa sasa. Ghafla Amanda alikuwa ametegemea maskini Mungu atakuja apigwe ile sululu na ule mzimu wa mama mmoja anaitwa Mama Janet, mwanamke Janet, lakini ghafla alishangaa sana, anamuona Tracy ndio anatokea, kitu ambacho hakutarajia kabisa. Alijua leo ndio ilikuwa siku ya kiyama. Hata Tracy mwenyewe anakuja, maskini Mungu, mtoto ghafla anakata moto, haijulikani sababu nini, anaumwa kitu gani, hakuna mwenye kujua. Alianza kumuita baba Gabili, njoo muangalie Tracy. Alikuwa kwanza kufika alikuwa ni Gabili, alikadhalika Royce naye pia aliweza kusogea. Yes.
Jessie!
Ndani palikuwa pamechafuka kinyama nyama.
Ano bang hinihintay natin? Dalhin na natin siya sa ospital! Buhatin mo na.
Wanasema tusishangae tuweze kumpeleka hospitali. Makelele ya Amanda ameweza kuwachanganya sana. Na bahati mbaya ndani ile skrini ya chumbani kwa mwanamke Amanda wanakuta, yani kwenye kioo chake cha skrini ile sura mwanadada ambaye wanamuita Lumili ilikuwa inajaribu kuendelea kujionesha pale.
At bumaba ang
Basi kwa sababu hawakuwa wanafahamu kile ambacho kinachomsumbua Tracy, ilibidi aweze kuletwa ndani ya chumba chako mtoto ili kusudi kuangalia taratibu ya kumpa ile first aid ama tiba ya kwanza.
Pwede ba?
Unaangalia kitu gani? Eh? Anamchukia kinyama kwa sababu mama yake na Royce ndiye akamletea bara zito usiku huu wa leo.
Opo, opo. Ako nang bahala po.
Basi mzee mkubwa ilibidi aache maigizo kwa huyu mfanyakazi mkubwa katika nyumba yake. Ni mama mwenye umri mkubwa sana, kwa hiyo tayari ukubwa na mengi. Ilibidi kuacha maagizo makubwa ili kusudi kufuata taratibu ya kuweza kumtibia mtoto. Basi turudishwe huko nyumbani kwao na kijana ambaye wanamuita Bigo.
Galing ko kay Eloisa.
Anauliza umetoka wapi? Anasema nimetoka kwa Loisa. Kwani kuna mashaka yote yale mpaka unaniuliza maswali kama hayo?
Akala ko ba nagkaintindihan na tayo na hindi mo na dadalawin ang baliw na yon? Akala ko ba lalayuan mo na siya?
Hivyo naiona ile ni familia sahihi kabisa wewe kwenda kuposa na kutaka kuchukua mwanamke uishi naye.
Pag-isip-isip na mahal ko talaga si Eloisa.
Mimi nakushangaa siku zote umekuwa mtu wa kuweza kumpiga vita Loisa. Sielewi unakuwa na maana gani mpaka sasa.
Baliw siya o kung
Kwa kuwa nafsi yangu ama moyo wangu umehitaji kuwa na Loisa, siwezi kuzuia. Haya mambo mengine achana nayo. Unafikiria huyu mwanamke ni nani wake na kijana ambaye wanamuita Bigo, huyu ni dada yake kipenzi, ila anamzuia asikubaliane na jinsi ambavyo, yani hakubaliana na jinsi ambavyo yeye anavyohitaji kuoa katika ile familia hahitaji, bali yeye kuna mtu ambaye kashamwandaaga kwa ajili ya kakake, ndio viti iliyopo katika ile familia. Ndio maana amekuwa mtu wa kumbana kila kukicha.
Pa?
Basi kwa tuwasili kusonga, amerudishwa hapa ndani. Leo Eloisa kuna kitu alikuwa anakificha ndani ya ile kabati, lakini ghafla mzee mkubwa aliingia ndani.
Hindi pa. Pero huwag kang mag-alala. Wala namang masamang mangyayari sa kanya.
Sana kasi papasukin naman ako ng ate sa kwarto. Para mabantayan ko naman si Jessie.
Anasema najisikia vibaya kwa sababu dada amenizuia hata nisimwangalie
Sa araw,
Tracy hali yake.
sigurado ako pagod na pagod ka na. Magpahinga ka na lang. Si Amanda na ang bahala kay Jessie. Huwag mo nang alalahanin.
Pagaling ka anak ha. Dito lang si Mami, babantayan kita. Pa, Jessie.
Wakati huo basi tukihamishwa katika ule upande, turudishwa hapa ndani.
Antok.
Amanda yuko pamoja na Tracy.
Kaya mo matulog kahit
Nauliza ni kwa nini basi unamfukuza Eloisa asiweze kutazama hali ya mtoto? Ume imekuuma kitu gani kumfukuza Eloisa?
Gawin ko.
Imeniuma kitu gani?
gusto ko, ipakita mo naman kay Jessie na nag-aalala ka.
Hali ya Tracy anatakiwa kuifahamu mimi peke yangu.
O tulad ng pagpapahalaga mo kay Eloisa.
Sipaswi kumsikiliza Eloisa wala kumuelewa akiwepo karibu yangu. Misa kwa nini?
Taka na.
Ufahamu kwamba mtoto ni wa mdogo wake na Rosa? Eh?
Sige.
Sawa.
Umaamin na ako.
Mimi siwezi kuzungumza mengi sana, lakini tambua huyu ni damu ya Rosa pia. Hupaswi kumzuia kuwepo karibu na huyu mtoto. Unakosea.
Wala akong magagawa dahil nakatayo.
Kama ungekuwa nafahamu hivyo kulea, basi jitahidi upate mtoto naye uweze kumtunza kwa uchungu huo. Ila kaa ukifahamu huyu si mtoto kutoka katika damu yako, huyu ni mtoto wa mdogo wako pia.
Hindi mo na ako uri.
Ala. Jamaa kamchana makavu live afu katembea na mia. Basi Amanda alibaki pale, alijisikia vibaya kinyama nyama. Ambiwa apate mimba azae mtoto ambaye tayari atamlea kwa uchungu kama ule. Bali yule si mtoto wa kwake, ni mtoto wa ndugu yake pia na Eloisa. Leo binti akiwa amelala ghafla, ni kama ndoto inamwijia, amenyanyuka usiku usiku pala anatoka nje ya nyumba. Lakini kwa nje kunaonekana hali ni ya ukungu kungu kinyama nyama. Basi alitembea tembea hadi katika bustani ambayo ilikuwa inapatikana nje ya nyumba hii, na pale ndipo ambapo basi kunapatikana zile bembea. Eloisa alipotamaki kwa mbele,
Bakit nasa si Jessie? Bakit nasa...
akasema, Tracy, si uko ndani umelala wewe?
Sama ko na siya, Ate Eloisa.
Ambia dadangu Eloisa,
Kukunin ko na si Jessie.
unayemuona hapa ndo Tracy mwenyewe, wala haumwi.
Almira?
Almira,
Almira, maawa ka naman sa bata.
Almira, unataka kuniambia ndio umemchukua Tracy?
Akin na si Jessie.
Mrudishe Tracy tafadhali Almira, mrudishe. Tracy anapotea na Almira, mzee mkubwa Almira anapotea na mwanae Tracy. Hello, nikishanga
Jessie!
Tracy. Eloisa ameoteshwa bonge ya ndoto kwamba yule mtoto sio kwamba anaumwa, bali amechukuliwa kinafsi na mama yake. Nikisanga babangu. Usiku huo naambiwa hakuwa amelala kabisa mtoto wa kike Amanda. Babake alimfuata, ambia Amanda, mbona leo umekuwa mtu wa kunywa pombe kali kiasi hiko? Tatizo nini mwanangu? Analia juu ya maneno mazito ambayo tayari alitamkiwa na kijana Kabili. Yamempeini kinyama, yamemwingia.
Papa, sawang-sawa na ako sa nangyayari sa akin. Sawang-sawa na ako sa lahat na nangyayari sa bahay na to.
Anasema ina maana mimi baba nimekuwa mtu wa kufanya makosa siku zote katika hii dunia na sijawahi kufanya chochote kile ambacho kitakachoweza kumpendezea mtu.
Gustong-gusto ko ng takasan ang buhay na to, ang bahay na to, pero wala akong
Najitahidi kuonesha moyo wa kibinadamu, kuwapenda na kuwajali hata wasio ndugu zangu, lakini cha ajabu nazidi kuamulia matusi makubwa.
Tahan, anak.
Nyamaza binti yangu, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Basi mzazi kumpoza mwanaye ama kumfariji mwanaye, hilo ni jambo la kawaida sana katika maisha ya wanadamu. Hata kama mtoto wako anapokuwa na mapungufu kiasi gani, unapofika wakati wa kuweza kumfariji, basi lazima baba ufanye kitu kama hiko, hamna ujanja. Leo Gabili ni kwa mara ya kwanza kabisa anaweka ukaribu na huyu mtoto. Alikuwa ni mtu mwenye kumchukia sana.
Hindi ko sinasadyang saktan ka.
Jamaa anaambiwa kwamba anaidondosha chozi kabisa. Mkali Gabriel wanamuita Gabili. Yes. Lakini baada ya muda alitoka ndani ya hicho chumba akiwa na hasira kubwa sana, lakini kumbe mtoto sio kwamba alikuwa amelala. Hali yake ilikuwa kidogo imeshaweza kurejea katika msimamo wake, lakini bado si kivile. Analia maskini. Kwa mara ya kwanza kabisa baba yake anamsogelea.
He is improving, ma'am. Kung dati, he keeps to himself, pero ngayon,
Basi leo turudishwa moja kwa moja katika eneo moja hivi.
That's good.
Hapa ni katika hospitali moja ya kuweza kuwasaidia watu mbalimbali wenye matatizo makubwa.
Una ako sa
Miongoni mwa watu walikuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa kupooza alikuwepo mdogo wake na kijana Gabi.
David is here.
Basi leo dada mtu alikuja kumsalimia.
Dalaw ka na niya ulit. Ah, tignan mo, may dala akong toys tsaka pagkain para sa'yo.
Anasema leo basi nimekuletea zawadi.
Kawawa, no? Bakit kasi naging ganyan ang anak niya?
Eh kasi, may lahing ganyan yung namatay.
Moja ya wasimamizi ambao tayari wanahusika juu ya kuangalia watu wenye matatizo waliopo hapa, wakajaribu kujadiliana kwamba hali ya mtoto huyu kila kukicha inazidi kuwa mbaya, yani toka aweze kuwepo, ina maana bado haiwezi kuonekana unafuu wowote ule.
Diferensya.
David.
Basi dada mtu anamuita ndugu yake ni mgonjwa wa siku nyingi sana, hali yake ndio hii tena, ni kama shoko fulani hivi imempata. Ni asubuhi.
Ang aga-aga, mukha mo na naman ang makikita ko, Eloisa.
Nataka kujua umefuata kitu gani Eloisa. Mwambie dada. Dada yangu, hebu tunaomba tuache mambo kama hayo tafadhali. Una kitu gani?
Eh, ate, po, napanaginipan ko si Almira.
Dada,
Sabi niya,
jana usiku wakati nimelala nilitoka nje kwa katika ndoto nimeweza kumuona Almira amemchukua
Ano na? Nag-hallucinate ka na naman.
Tricia.
totoo naman yung sinasabi ko eh.
Naomba uniamini kweli, na kadai kwamba hataweza kumrudisha.
Lang ako, baka kunin niya talaga sa atin si
Sio kwamba na huyu mtoto bali Almira kamchukua.
Kasi ha?
Ambao usinitanie.
Na ang lagnat ng bata.
Tricia si huyu hapa, kachukuliwa kwa staili gani?
Lapitan mo, tignan.
Si huyu hapa.
Jessie,
Tracy,
bumaba na nga po yung lagnat ng bata.
O so ano nang gagawin mo ngayon?
utanisema kwa kile ambacho nilichokizungumza, lakini ndoto upumbavu mkubwa. Toka nje huko.
Dapat lang sa'yo yan.
Usimtabirie maovu mtoto wangu.
Kasakit ang anak ko.
Tafuta mwanao uweze kumtabiria masuala ya kipumbavu kama hayo. Tena usiongee habari za Almira wakati napokuwa na Tracy.
Tingnan niya. Bata, hindi magdad...
Chakuja nikufanyia kitu kibaya, mpuuzi mkubwa wewe.
Lumayas ka sa harapan ko!
Toka hapo, ondoa sura yako. Ala.
Eloisa, anak. Pagpasensya mo na ang Ate Amanda mo. Kung ikaw ang sinisisi niya. Siyempre, anak din niya si Jesse. Kaya nag-aalala din siya.
Mwambie mwanangu Aloisa, kumekuwa na mtikisiko mkubwa sana kuhusu Amanda pamoja na Tracy.
Nakasakit si Jessie, hindi ko na sana sinabi sa bata ang totoo. Sana hindi na ako nagpadala sa galit ko kay Ate Amanda.
Nashindwa kuelewa kwa nini Amanda anafanya kitu hiki kwa Tracy.
So,
Je, anaonyesha ni mtu ambaye anamjali na kumthamini na kumpenda kama mtoto wake, au kuna kila ambacho akifikiria? Anasema binti yangu, hata usina mashaka juu ya hayo.
Kasi pa nasasaktan ako eh. Dahil alam kong nilalayo ng ate si Jessie sa akin. Kaya napilitan na lang ako sabihin sa bata yung totoo.
Naintindihan kita, anak. Pero sana, habaan mo ang pasensya mo sa kanya. Dahil hindi lang naman ikaw ang nahihirapan eh. Pati na ang Ate Amanda mo, hirap na hirap din siya. Oo, Eloisa. Marami rin problema ang ate mo eh.
Basi mwanangu Aloisa, usiwe katika dimbwi kubwa la mawazo kiasi hiko.
Mo na unawa mo sa kanya.
Tusiweze kuzungumza sana kwa sababu tupo pamoja katika familia na imani tutaweza kutengeneza kilichokuwa vibaya kitakaa vizuri.
Makitang nag-aaway mo ng paraan.
Jitahidi tu kumwepuka Amanda mara nyingi, usikae naye karibu ili kusudi kuepusha balaa na matusi kama hayo.
Mababawasan din ang problema ng ate mo.
Lazima tuweze kujilinda kuweza kuepuka matatizo mengine. Basi baba anajaribu kurudi katika hali yake na kuendelea kuweka sawa familia yake, kuondoa moja tofauti ambazo zinazozidi kuwepo. Narudishwa moja kwa moja hapa ni ofisini kwa Mkali Gabi.
Aga niyo pumasok ah.
Marami kailangan asikasuhin, Joanna eh.
Yuko sekretari wake hapa, binti ambaye wanamuita Zuona.
Si Ma'am Amanda po, papasok po siya.
Anasema kuna faili moja ambayo inatakiwa moja kwa moja kuweza kupitia kwa Amanda. Kwa kuwa umefika wewe, lipitie.
Ano pong sakit ng bata?
Mbona unaonekana kama vile haupo sawa?
Hindi ko alam.
Mbona kuna tatizo kidogo.
Umalis ng bahay.
Unajua Tracy jana alipata tatizo akawa amepata mshtuko mkubwa akadondoka.
Ito po. Sorry po, sir.
Basi binti kwamba hizo habari juu ya Tracy kuugua ghafla, basi naye alijisikia mfadhaiko mkubwa sana. Alijiuliza maswali mengi.
Pwede ba, Eloisa?
Umefuata kitu gani Eloisa?
Kailangan mo.
Nimeshakuzuia usije katika hiki chumba. Kwa nini unakuja?
Ate, may bibigay lang sana ako sa'yo.
Anasema Samantha, na jambo moja tu ambalo nimekuja kukuomba. Akamkabidhi moja kati ya bahasha, ndani yake kuna barua ama kuna ujumbe ulioandikwa.
Sa attorney ng mommy ko,
Anasema na shida na hicho kiasi.
20 million.
Nahitaji kiasi cha milioni 20 kwa ajili ya kile ambacho kinachoitwa upelelezi juu ya kazi ambayo inaendelea mpaka sasa. Kiasi cha pesa milioni 20 kinahitajika.
Akala ko ba pinagdadamot mo ang...
Vizuri sana. Hizi pesa unatarajia nani ambaye ataweza kuzitoa
Bakit?
ili kuendelea kufanya mambo yake ya kipumbavu kama hayo?
Bakit biglang Bakit binibigyan mo ako ng ganito kalaking pera?
Alikwambia katika familia hii kuna pesa za kijinga kijinga zinatoka bila maelezo ya kutosha.
Naman ang gulo natin eh.
Nani? Ambia tafadhali, nimeshapitia kwa baba, nimejaribu kumweleza, lakini pia akaniambia nije nipitie na kwako.
Gusto ko lang na...
Pia kwa sababu hizi pesa zinahitaji kukamilisha hiyo upelelezi wa kuweza kumbaini muuaji wa mdogo wetu ni nani.
Away.
Kwa naomba usiwe na roho kubwa.
Tsaka ate,
Dada,
pasensya ka na.
mimi naona tu nisaidie hizo pesa na kuomba.
Nasabi ako o kaya nagawang mali sa'yo.
Kwa sababu kila ambacho kinachoweza kufanyika hapa ni kwa ajili ya familia yote. Basi Amanda alimkumbatia, sijajua kwa maana ya kwamba atamkabidhi hizo pesa au namna gani. Lakini kumbuka tu kwamba hiyo ni sehemu ya 49 katika picha yetu safi kabisa Meto la Vendetta, kisasi cha mzimu. Mitamboni kama kawaida ni sauti ya DJ Shizo inazidi kuunguruma. Basi nikukaribishe Twende sambamba katika sehemu ya 50 ili tuzidi kusonga mbele na kuzidi kupata nafasi ya kuzidi kujinafasi kama kawaida katika picha safi kama hii. Bado kuna mengi makubwa sana ambayo yamejificha, lakini twende sambamba, utafahamu pasina mashaka yote yale.
Please, I love